Asma Jabir, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Eh.
How you feeling today? Umepewa ubalozi na nini ukiwa ni tumetoka Januari, mwezi mgumu kidogo.
Afu nimetoka Dodoma.
Umetoka.
I'm good, alhamdulillah.
Okay.
Eh.
Sawa, unajua inakuwa ni ngumu sana kwa sasa kumuona Asma peke yake akiwa anapewa ubalozi bila kumuona Mama Chanja. Nataka nifahamu ni mfumo ya mkataba ambao mmejiwekea nyinyi kama marafiki kwamba yeyote atakayenitafuta mimi basi lazima na wewe uwepo, au tu inatokea hata kama wewe ukipata dili basi unamuita naye Mama Chanja aje kushiriki kwa namna moja ama nyingine, au yeye akipata pia.
Hapana. Umeona kama hii deal, hatujatafuta wote kwa pamoja. Katafuta tu mmoja. Lakini ni kwenye ushauri kwamba kikaa na fulani kitu kitakutoka vizuri zaidi. Hivyo. Kwa sababu kuna ile combination ya kuponi kali zaidi ili mtu umpe kitu kizuri zaidi. Yes. So unamwacha yeye mwenyewe anachagua kwamba
Asma Jabir, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Eh.
How you feeling today? Umepewa ubalozi na nini ukiwa ni tumetoka Januari, mwezi mgumu kidogo.
Afu nimetoka Dodoma.
Umetoka.
I'm good, alhamdulillah.
Okay.
Eh.
Sawa, unajua inakuwa ni ngumu sana kwa sasa kumuona Asma peke yake akiwa anapewa ubalozi bila kumuona Mama Chanja. Nataka nifahamu ni mfumo ya mkataba ambao mmejiwekea nyinyi kama marafiki kwamba yeyote atakayenitafuta mimi basi lazima na wewe uwepo, au tu inatokea hata kama wewe ukipata dili basi unamuita naye Mama Chanja aje kushiriki kwa namna moja ama nyingine, au yeye akipata pia.
Hapana. Umeona kama hii deal, hatujatafuta wote kwa pamoja. Katafuta tu mmoja. Lakini ni kwenye ushauri kwamba kikaa na fulani kitu kitakutoka vizuri zaidi. Hivyo. Kwa sababu kuna ile combination ya kuponi kali zaidi ili mtu umpe kitu kizuri zaidi. Yes. So unamwacha yeye mwenyewe anachagua kwamba okay fine nitaingiza wawili au mmoja.
Okay.
Lakini sio kwamba eti tunatafuta watu kwa pamoja, hapana. Ni sisi wenyewe tunakubaliana tu. Sikia kuna hii kazi inabidi tufanye wote.
Okay. Bondi yenu imetengenezwa na nini? Maana mara nyingi mnaonekana mkiwa pamoja, sio kwenye kazi tu, hata kwenye life ya kawaida ukimwona Asma utamwona na Mama Chanja. For how long mmekuwa ni marafiki wa karibu na nini ambacho kinaweka pamoja kuwa karibu kiasi hichi?
Ni kazi.
Okay.
Mimi nahisi kazi ndio inatufanya kila siku tuna bond. Kazi.
Okay. Wanasema lakini ni ngumu kwa wanawake kukaa pamoja na kuelewana.
Kwa sababu tuko kwenye kazi, hamwazi kitu kingine.
Okay.
Kwa lazima mtaelewana. Nyinyi mnakutana wakati wa short, mnakutana mezani na watu kwa ajili ya kazi, so mkitoka hapo hakuna mnachodili kingine.
Okay.
Kwa lazima nyinyi mtabondi, mnakutanishwa na kazi tu.
Okay.
Hatukae kijiweni ili kila masaa kapita fulani nimemsema, ile inawagombanisha.
Okay.
Sisi tunakaa kwenye kazi tu.
Kwa hiyo hakuna maisha ya Mama Chanja na Asma nje ya kazi, yani kwamba kushare mambo yenu personal, mambo ya familia na nini,
Mimi Machanja ni mtu wangu wa karibu kwa sababu ya kazi kutu nini naita? Kutu na nini naita?
kuwakutanisha.
Yes. So kuna vitu na kwa sina kushiana, naambia I say kuna hiki kuna kile, ni like ni washauri.
Okay.
Yes.
Kwa hata maisha yako ya kawaida, stress na vitu vingine, Mama Chanja pia anakuwa ku guide kwa sababu ni mkubwa pia, eh? Mama Chanja ni mkubwa kwako, eh?
Yes, Machanja ni mkubwa kwangu, yes. Kwa hiyo ananikava vitu vingi sana.
Okay.
Yes, ushauri fanya hichi sijui nini. Na mimi baba mwingine anambia oya pita hivi huku usipite hivyo.
Okay. Sawa, kuna tuzo za comedy sasa hivi ambazo zinaenda kufanyika mwezi huu wa pili. Mmekuwa wasanii mmetumia nguvu kubwa sana kupush watu, jamani, nipigeni kura, nipigeni kura. Ile milioni 5 ndo zinawatoa macho kiasi hiko. Na pia how do you feel kuona kwamba umetajwa kati ya watu ambao wanawakilisha Tanzania katika tuzo kubwa hizi za comedy?
Na kuweka sawa kidogo hapo, nafikiri ni kama category tatu. Asma yupo Best Female Comedy of the Year, lakini pia yupo kwenye Best Female, hii ni Best Female Digital Comedy of the Year na kipengele kama vitatu hivi, yeah.
Kwanza mimi kuwa kwenye nominated ile tayari mimi ni mshindi. Yes, so nilikuwa na washauri wenzangu siku moja nikamwambia tu si hakuna kitu kibaya kama hela. Hela ndo aga itapima sasa roho ya mtu iko vipi. So wengine wanafanya kwa sababu kuna hela mbele, wengine wanafanya kwa sababu wanaona kwamba na deserve kuwa pale. Lakini kikubwa ni kwamba tusiweke matarajio mengi sana. Wewe kikubwa tushaambiwa tupige kula.
Okay.
Posti, omba kula, then tulia. Ikija kwa namna yote ile, kwa sababu anayepanga ni Mungu.
Okay.
So ikija kwa namna yote ile ni mshindi, sio mshindi, wewe pokea. Kikubwa ulikuwa kwenye nominated.
Okay.
Sometimes unajua havichekeshagi, sisi tunafanya tu, lakini kuna watu wanaamua tu kusupport.
Okay.
So sijaweka kwamba ile yani ndio kwa sababu kuna hela ndio tunaomba kula, kwa nini? Hapana.
Okay.
Kwanza tumedeserve kuweka kwenye tumedeserve naweza nikasema, lakini pia watu wametupokea, watu wamekubali. Kingine ni tusiweke mategemeo makubwa sana. Wewe chukua tu vyovyote, ukichukua, usipochukua it is okay. Ila kuwepo kwenye nominated tayari wewe ni mshindi.
Okay, umeona kati ya kipengele ambacho kimezua maswali mengi sana mitandaoni ni main digital, kitu kama hicho, watengeneza maudhui ya kwenye mitandao. Amewekwa Nanga, amewekwa nani mwingine, Joti, lakini kuna watu wawili ambao wamekosekana katika kategoria hiyo ambayo wengi wanahoji, wanasema kwamba kwa namna ambavyo mwaka jana wamefanya vizuri kwenye comedy, inawezekanaje kwenye tuzo za digital wazalisha maudhui kwa njia ya mtandao unamkosa Leonardo, unamkosa Eliudi? Wewe kwenye kile kipengele tuongee kutoka moyoni kabisa, unadhani wawili hao hawakustahili kuwepo mle ndani?
Au nini unadhani kimezingatiwa zaidi kwa mwaka jana walivyokimbiza Leonardo ukizungumzia? Mfano au Eliud.
Nadhani mimi ni mtu wa kupokea. Yaani mwenyewe kuna kipengele za nikawepo ukahisi kwamba Asma kutakiwa kuwepo. Kwa ulivyoniuliza mimi, kuna wengine wanaulizwa hivyo hivyo.
Nakuuliza kama mdau sasa.
Mimi ni mdau tu. Kwa kazi, yes, mimi ni mdau.
Ulivyoona wewe kwa effort za wasanii hao wawili.
Mimi ni mdau afu pia mimi ni mpokeaji na mimi sio msemaji hilo swala.
Wewe umeonaje?
Ukiwa kama msanii wewe umeonaje?
Mimi nimeona kama ilivyoonekana.
Ni sawa tu usipokuwepo kina Leo na Eliudi.
Kwenye kipengele kama kile kwa effort ulizofanya mwaka jana.
Siwezi kusema chochote.
Kipengele kama kile.
Mimi nimepokea.
Okay.
Wangekuwepo, wasingekuwepo, mimi nimepokea tu.
Okay. Sawa, hapo hapo kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa zaidi siku ya uzinduzi tu wa tuzo ni vuta ni kuvute ya Coy Mzungu pamoja na Baba Levo.
Okay.
Na watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba hawa beef yao haipo tu kwenye swala hili ambalo tunaliona kwenye comedy. Hawa kuna mtu ambaye katikati hapa ameingia ambaye anaonekana kama kuwagombanisha, ambaye ni Asma Jamid, ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni ex wa Baba Levo.
Issue za mapenzi yani.
Yeah, issue ya kimapenzi.
Kiufupi yani.
Nahisi kuna kingine.
Una feel vipi kuchanganywa hapo katikati?
Akuchanganywa ni sawa, lakini sisi kama mimi ndo tatizo. Kuna kingine ambacho wewe ukijui mimi sikijui.
Okay.
Kiko hapo katikati.
Ushawahi kuuliza pengine kwa Coy ambaye ni bosi wako?
Siwezi kuuliza kitu ambacho hakinihusu.
Lakini ushahusishwa kutoka kimapenzi na Coy, right?
It is okay, sio mbaya, nimehusishwa na wangapi? Lakini hilo linaloongeleka mimi halinihusu. Kwa hiyo na mimi siwezi kuuliza kitu ambacho hakinihusu. Kilichopo sio mimi. Mimi na wewe hatukijui.
Unapoziona hizo unachukuaje?
Kawaida. Niko kwenye uso wa jamii.
Okay.
Chafu, safi, natakiwa nilipokee.
Okay.
Nalipokea kwa namna gani? Kwa namna hii.
Okay. But sometimes tunaona kama vile wanasema sawa, lakini kuna muda kama vile unaweza kukuta Asma kama anakosa confidence hivi kwa sababu kazi za sasa hivi anakosa mchongo hata 7 nini comedy inaitwa
Sijawahi kukosa confidence.
Seven comedy, comedy.
7 comedy anakosa kwa sababu ya Baba Levo kuachana vizuri.
Sijawahi kukosa confidence sehemu yoyote. Sijawahi kukosa confidence sehemu yoyote ile.
Wanasema Asma alipata sana stress baada ya Baba Levo kuachana naye kwa sababu alimwacha katika mazingira magumu sana.
Sidhani.
Alipitia depression bila kina Coy yule.
Sijawahi kupitia depression kwa maisha yangu. Depression ambayo nilipitia mimi, sawa? Ni kipindi ambacho babangu anaumwa basi.
Wanasema aliachwa vibaya sana.
Si, kwa nini?
Ulikuwa na mapenzi na Baba Levo maana yake. Ulikuwa na mapenzi na Baba Levo.
Mimi kinachoongeleka sihusiki kwa namna yoyote ile.
Hukuwahi kutoka naye?
Niko kwenye engo nyingine kabisa.
Sawa, hukuwahi kutoka naye kimapenzi?
Sasa wewe katafute nyuma.
Ila yeye ashathibitisha.
Kuna ubaya gani?
Kwako wewe?
Sijui.
Ulikuwa unampenda lakini. Ulikuwa unampenda.
Sasa yani ninachoulizwa ni tofauti, naulizwa tuzo, naulizwa nampenda mimi.
No, ulikuwa unampenda.
No, hili lingine.
Najipenda mimi.
Kwa majibu yako pengine anajutia pengine kuwa na Baba Levo kwa namna moja ama nyingine.
Sasa juzi wakati kwenye tuzo,
Hata ukaribu unaosema labda urafiki sasa hivi ambao haupo.
Ukaribu pia unajutia pengine.
Haya maswali gani?
Ni maswali ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili.
Nilikuwa nauliza kuhusu tuzo, si ndio?
No, tumefika kwingine kwenye mahusiano.
Tumefika kwenye mahusiano ambayo hayanihusu.
Kuhusu mahusiano kuhusu wewe.
So niulize kinachonihusu sasa hivi.
mbona kama umepaniki?
No, sijapanic, niulize kuhusu tuzo,
Nateni maji kidogo.
Mbona ukiulizwa Baba Levo, mbona ukiulizwa kuhusu Baba Levo una paniki?
ubalozi wangu. Sasa ni nani? Kwa nini usiniulize mimi hapa sasa hivi?
Kwa nini una paniki?
Kwa nini panic? Ndio maana kuulizaje? Kwa nini unaniuliza mtu mwingine ambaye hanihusu, simuhusu? Kwa nini usiniulize kazi yangu?
Okay, Asma, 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 Asma.
Kwa nini usiniulize tuzo? No, kwa nini usiniulize ubalozi wangu?
Hapa hapa. No, no, no. Tumekuuliza Asma.
Unaniuliza mtu ambaye hanihusu. Basi uniulize kwa bosi wangu.
Ngoja kwanza Ali. Ali, umesikia?
It's okay.
Ngoja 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 basi tuulize. Asma, wewe ni celebrity, right?
Yes.
Tumekuuliza kuhusiana na tuzo, umeclarify.
Yes.
Tumekuuliza kuhusiana na ubalozi, umeclarify pia.
Na hapa pia no, na hapa pia umeniuliza, nina clarify.
Ngoja basi tumalize. Tunapozungumzia msanii, ngoja basi kwanza. Tunapouliza, sasa sikiliza.
Hayanihusu. Are you okay? Hayanihusu.
Haya kuhusu.
Niulize mimi niko kwenye digital gani, nominate gani, sihusiani na mtu yoyote.
Lakini ulihusiana naye na hujawahi?
Kwenye kipengele chako,
Tumsikize huyo ana point.
kwenye vipengele vyako vitatu, nani ambaye pengine anakutisha pale, unaamini anaweza kukutoa katika nafasi ya ushindi?
Mimi nahisi kila mtu ni mshindi kwenye ngo yake. Mimi ni mshindi kwenye ngo yangu, ambao nipo nao ni washindi kwenye ngo yao. Kwa hiyo mimi tayari ni mshindi kuwa pale. Kwa hiyo atakayechukua yoyote ni mshindi. Sisi wote pale ni washindi.
Okay. Kuna ambao walijaribu, nilisikia wanataka kujitoa kwenye tuzo na vitu kama hivyo. Wewe unachukuaje hiyo?
Walitaka?
Kujitoa kwenye tuzo. Zilianza kuzungumzwa vibaya kwamba kuna baadhi ya watu hawajaridhishwa labda na zile tuzo, washiriki wengine wanataka kujiengua na vitu kama hivyo.
Mimi ni mpokeaji. Kwa hiyo sijasikia sijui fulani anataka kujitoa, sijui fulani hajapenda. Mimi ni mpokeaji. Na mimi mwenyewe ni kama tu wewe ambavyo unakuwa unaona, kuna nini? Na hauwezi ukauliza. Unauliza kwa sababu gani? Natakiwa utulie, upige kura for your side, ukichaguliwa usipochaguliwa ni upande wako. Hutakiwi kuuliza.
Juzi nimepiga na shot sana Garabi. Nini kimetokea?
Namwashia moto na kuheshimu we baba.
Alikutongoza nini?
Hapana, ile iko ni kazi. Ya tarehe 14 tuna bara Valentine pale Mlimani City.
Ndio alikuwa kiki yo?
Kumbe kiki. Kiki zinaruhusiwa?
Mimi si mtu wa kiki.
Mtu wa matukio wewe.
Mtu wa matukio.
Tukajua amekutongoza sio Garabii
Tunakukubali.
Nimechangamka, hawezi blaza zangu yule.
huko.
Kwa tarehe 14 tuna tukio.
Blaza. Hata kweli kwa kaka.
Na ataendelea kuwa kaka kudadadeki.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.